Mtihani mgumu kwa kweli. Wewe unatengeneza pesa, maisha yashakunyokea, una vijiduka duka vyako, magari mawili matatu, alafu ambie bwana, dini inahitaji juhudi. Hiyo lugha unaichukia moyoni, kufanya juhudi ya dini, na unawatukana, unawalani wenye kusema hivyo. Unasema dini ina mwenyewe bwana, mwenyewe kasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Maana unanukuu na aya. Huelewi kwamba dini inapigwa vita, huelewi kwamba haimo dini katika maisha ya watu, huelewi kwamba kuna faradhi nyingine kama zaka hazijatekelezwa kabisa ipasavyo. Kwa hiyo kuna watu wenye mijipesa mingi, ndani ya mijipesa yao mna haki za wanyonge, wanakufa njaa. Hawa wanyonge hawana mtetezi wa kuwadaia haki yao kwa wenye kingi, na wenye kingi wanasema hayapo mazingira ya kutoa, kikawafikia wenyewe wahitaji. Dini iko ovyo ovyo ovyo, na mwenyewe mwenye dini yupo anaona. Nyinyi bado mnadhania mtaingia tu peponi hivi hivi bure bure. Nyuma kwenye Suratul Baqara tumepita aya, Mwenyezi Mungu amesema am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum massathumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Nyie mnadhania mtaingia tu peponi hivi hivi, kazi yangu hamjaifanya. Nyie muingie tu peponi, wala hayajakufikeni yaliyowafika wenzenu walopita kabla yenu. Wenzenu niliwatuma, niliwapa amana yangu hii ya dini yangu, nikawawajibisha kuitunza, lakini kwenye kufanya kazi yangu masathumul ba'sa'u, yaliwapata mateso mengi. Kazi yangu mie Mola wao niliyeumba, wanagombana na viumbe wangu mwenyewe niliowaumba pia, lakini wao walipata tabu kuilinda dini yangu. Wadharau, na yaliwafika madhara mengi kwa ajili ya dini yangu, haikutosha. Wazulzilu, na walitikiswa kimaisha, wakapata misukosuko. Hata yakula rasulu walladhina amanu ma'ahu, mpaka mtume anafikia kusema yeye na walioamini pamoja naye wanasema mata nasrullah, hii nusura ya Mungu iko lini? Tutashinda kweli hali hii? Adui mwingi, ana uwezo mkubwa, jeuri inatoka mpaka kwenye ulimi, hasogeleki karibu. Sisi bado wachache, nguvu hatuna, kweli tutapata nusra? Mwenyezi Mungu akamwambia ala inna nasrallahi qarib, eleweni nusra ya Allah ipo karibu sana, fanyeni kama anavyoelekeza, yuko pamoja na nyinyi. Zote zinamaanisha peponi watu hawaendi kwa dezo, sio kwa ofa, kwa uteuzi, kwamba fanya kitu japo kidogo, lakini kionekane ni kitu cha maana. Jana nilisema hapa kwamba kuna watu kasilimu leo, labda kakaa siku 5 tu, hajahifadhi aya nyingi za Qur'ani wala swala haijafaradhishwa, kafa. Lakini yale mazingira yake ya imani yake na jinsi alivyoifanyia kazi, tayari ana pepo ya Firdausi. Kafanya amali ngumu sana ndani ya kipindi kifupi tu, lakini ana pepo ya daraja la kwanza. Wewe ushaishi miaka 80 juu ya mgongo wa ardhi, kazi gani umefanya kwenye dini haionekani? Sijui utaenda kujibu nini. Muda mwingi umepewa hukuutumia vizuri. Mwenzako kapewa siku 5, wiki moja, miaka 2, kaufanyia kazi muda wake mfupi mpaka kapata jambo la maana la fahari. Kwa hiyo si kwa dezo pepo,